MC Freeman. Aha, na Majai on the beats. Twende kazi. Yeah. Chini ya waba waba waba, chini ya waba waba waba, chini ya waba waba waba, biashara.
Hello viewers. I hope mko poa na mko sawa. Kwa majina mimi naitwa Tonny Mitavyo kana Muthunguthi mwene, na leo niko hapa ndani ya Arita Media na nataka tuongelelee vitu tofauti kidogo kidogo ambazo unguza mavijana mtaani kidogo. Kunao mavijana unaona kwa street sana, unaweza jiuliza mbona maboys hukuwa wengi kwa mtaa sana kuliko magirls? Kwani shida huingilia wapi? Why boy child anakuwa tu saa zote yeye ni kwa drunk drunk? Kuna mahali naweza ona wazazi hukosea sana. Unapopeleka mtoto wako shule, make sure mtoto wako unapeleka shule after form 4 hivi unamtafutia kitu la kufanya. Mtoto akimaliza form 4 mtafutia kakozi yenye unaweza afford kama mzazi. Ikuwe ni computer, ikuwe ni driving, ikuwe hata ni hii mambo ya kushona. Siku hizi mavijana hushona, usidhanie mavijana si ndio hushona peke yao. Madem si ati wao tu ndio hujua tu kushona, hadi mavijana siku hizi wanakanyanga cherehani kukanyanga kukanyanga. So unapata sasa mtoto akimaliza form 4 wewe unamwachilia tu anaenda tu kwa street, ati unasema sababu amesha grow, amekuwa mkubwa, sasa yeye aende ajitafutie. Sasa hii life imekuwa tofauti sana bwana. Unapatanga hapa nje, ukimtoa tu nje bwana, mambo ni tofauti tofauti sana. Challenge ni noma. Akiingia pale kwa industry anaulizwa umefanya nini? Si anakaa tu kwa gate kwa kampuni, alafu unaulizwa unataka kazi gani? Yeye anasema tu nataka kazi yoyote. Anaambiwa hapa hatunanga kazi yoyote, inafaa uspecialized. Kazi yoyote ni gani hiyo? Sasa unapata mtoto wako hapo amekuwa challenged sana, na pale anaweza nyimwa nafasi. Unaweza pata amekuwa amesimama na vijana wengine hapo wenye walikuwa wamesomea maybe driving, mtu ambaye amesema nimefanya driving, nimefanya computer. Sasa unapata huyu mwenye amefanya kitu ameachwa, amechukuliwa, huyu mwenye hajafanya ameachwa. Sasa huyu kijana anataabikia pale mtaani bwana, anafanya kamjengo, anafanya tuasoaso twa mtaa, unapata bwana imekuwa noma IGP. So unapata huyo saa zote ako stressed, ana pesa, ana nini, anataka kujikimu mahitaji. So yenye anaonanga ni muhimu kufanya, sasa anaanza kudrunk tu pole pole. Kwanza wacha saa tu ifike hivi, kutoka Monday mpaka Friday kwa vijana inakuanga ni kama mwaka. So saa tu ikifika hivi yeye anaamua, hey, wacha nichukue kanjamba. Kajamba at least ni chane leo usiku saa tu Sunday, at least nione nijibambe tu weekend. So anaanza pole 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 pole, anapatana na vijana wenzake, wanachukua kanjamba. Anapata mwingine hapa anachukua sigara, mwingine hapa ana ban, si mnaelewa ile ile mrefu mrefu. So anaanza kuonja tu pole pole, anaanza kuonja pole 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 pole, hivyo ndio anakuwa addictive. Sababu gani? Huyu kijana amekosa kitu la kufanya kwa maisha yake, amekosa kitu muhimu yenye anaweza fanya imsaidie, yenye anaweza jikeep busy. Kwa sababu vijana wengi huingilia drunk sababu wako idle sana, hawana shughuli ya kufanya. Na unajua si lazima pia uajiriwe. Ukiona boy wako pia kuajiri ni ngumu, wewe kama mzazi muonyeshe jukumu, njia moja mbili ya kujitafutia. Unaweza muonyesha si nikuwekee kabizna, tuseme kama 5K hivi, naweza anzisha biashara ya kuuza slippers ama auze mitumba ama chochote tu kile. Makazi siku hizi ni mingi, kama hutaki kijana wako akae idle.
So nikuulize, mbona hakuna machokora mademu?
Aha.
Ni machokora majamaa tu peke yake.
Madem saa zingine maboy si tumeachiliwa sana. Maboy bwana, unaweza pata msichana ako 30 years na bado mama anamtake care bwana. Lakini sisi ni kama tunapukuzwa mapema sana. Unapata kijana akingonga 18 years ama akimaliza form 4 hivi, mamake pia hata hataki kumwona, kwa hiyo anasikia na si utafuti, upigie kina Wambua ama kina mtu wa simu Nairobi wakutafutie kazi.
Lakini hawataki kuona msichana wao hapo. Msichana bado hata akiwa 25, 20 years anaonekana bado yeye ni myoung, bado hajatosha. So hiyo ni kitu ingine pia naonanga inafanyanga mavijana tufukuzwe mapema kwa nyumba. Sababu unaonanga hata ushago unapatanga kijana ni kadogo, ni kweli mwanaume hafai kulala nyumba moja na mamake, lakini ashajengewa nyumba yake huko kando. Lakini msichana hata si anaweza lala kitanda moja na mama yake ama atandikiwe pale. So hiyo unapatanga sisi vijana tuko na challenge noma sana bwana.
Sasa kuna kitu moja sielewi.
Ehe.
Hawa vijana si bado ndo wanatarajiwa kuja kuoa hawa wasichana wenye wanatunzwa vizuri hivyo, wanapewa good education, wanatafutiwa kazi na kijana anaachiliwa hapo peke yake. Sasa familia zitakuja kuwa aje kama maisha itakuwa hivyo?
Ipo hapo mistake hapo ndo inaingililia. Hapo ndio unaona siku hizi masingles wamekuwa wengi. Ati unapata ati unasikia ati wanaume wanaogopa majukumu, ati vijana hawataki kuoa. Si ati hawataki kuoa. Wewe utaoa nini na hauna pesa, hujaajiriwa, huyu ako hivi, huyu msichana unapata sister yako hapa maybe ametafutiwa kakozi, lakini wewe umeachiliwa tu mtaani tu, wewe ni kuyumba yumba tu, kazi yoyote tu ndio unauliza huku kwa gate kwa makampuni. So unapatanga hiyo kitu imeleta noma sana na ni tricky sana kwa vijana kusaidika. So mi nikiulizwa vijana, wazazi, pelekeni vijana macourses at least wakuwe na knowledge fulani. Alafu muwafunze kanisa. Pia kanisa husaidia. Lakini ukiachilia mtoto tu hivi unapata ati kuna watu wengine wanakuwa na mentality nyingine noma sana, ati unasikia ati vijana waendangi church. Nani alisema hivyo? Kristo alikuwa mwanaume na si alikuwa mwanaume na ndio alikuwa wa kanisa. Sasa sisi ukisema ati madem ni kama ndio wanafaa kwenda church peke yao sasa, alafu kijana unamwachilia mtaani ati yeye ndio anaenda kuchunga ng'ombe, ati sijui yeye ndio anaenda kuangalia wapi. Hii inakuanga noma sana. Na sasa hapo umepoteza kijana wako. Na mnafanya hivyo na huyu kijana atakuja awe msichana, maybe msichana wa dadako, wa your neighbor pale, wa friend wako. Na watakuja kusumbuana sababu itakuwa ni mtu tu mtengea tu amekaa tu kwa nyumba. So unapata hapo inaleta noma sana kama jamii.
So wewe solution yako ni nini kwa situation ya ile vijana wanatumia madrugs, wanakuwa wezi? Ni is it the government ama ni wazazi ama ni institutions za faith zenye zinafanya ku neglect watu, ama ni nani anafaa kusimamia hii shughuli? Nani anafaa kuongelelea mashida kama hizi ndo zikuwe at least mambo ikuwe better, especially for the boy child?
Sasa hapo good. Sasa hapo kuna failure ya government na kuna failure ya wazazi. Na mzazi sitamuingililia sana, lakini pia inatakanga unajikaza kidogo. Mtoto akimaliza tu shule hivi, lea mtoto na maadili mema. Muonyeshe this is not good, this is bad, this is good, this is evil. Sasa huyu mtoto hii akigrow mkubwa mkubwa unapatanga kuna methali sijui Kiswahili tunasema aje, sijui samaki mkunje ungali mbichi, Kikamba tunasemanga mtu kunza wa wewe. Ukikataa kufunza huyu kijana maadili mema mema, unakuja unajua hakuna vile atagrow na hiyo tabia ya kuona mzazi ati mzazi tu amekuja na kajamba, pia mzazi ameweka kajamba kwa mfuko, alafu tu anafika kwa nyumba anaweka hapa chini, alafu anaanza kuchana mbele ya mtoi. So hakuna vile itafika mahali waanze kuambia mtoi ati kukula hii jamba ati ni mbaya, sababu mtoi na kijana ubelieve chochote kinachofanywa na mam ama baba iko tu sawa. So huyu mtoi atagrow maybe hii kitu atakuja kujiingiza kwa drugs. So unaona hapo mzazi amefail, sababu mmefanya kitu mbaya mbele ya mzazi, mbele ya mtoi, na si poa. Gava nayo inafaa tu iangalie tu mambo na industrialization, ikue itake care ma youth, yani ikue tu ijue vile itaunda ma employment, na upate pia mambo na KRA, haijaweka KRA ya juu sana, ndio upate pia mtu anaweza jiemploy. Si ati ukiweka kabiashara kadogo kodi na meza yote. Gava pia inafaa itafutie mavijana youth kazi huku mtaani, hata kama ni kuokota makaratasi, hata kama ni kusafisha soko, kufungua ma sewages, vitu kama hizo inafaa ifanywe na mayouth.
So sasa tukimalizia, jueni mse umekuwa kwa street for some time.
Aha. Aha.
Unataka kuambiaje vijana wenyewe?
Vijana naweza waambia aje? Vijana tu wajitume na wajikubali.
Ongea na hii kamera. Ongea na vijana on a personal level.
Vijana sasa nawaongelesha nyinyi sasa. Ukitaka kusucceed kwa hii maisha, kwanza jikubali the way you are. Kumbali mimi sijaenda, mama alinisomesha mpaka form 4 na situation ya ngava pia imekuwa noma. So what to know, what to do now is to think positive things zenye tu zinaweza kukusaidia kwa life yako. Kitu ya kwanza ujue mihadarati mingi, wizi, hizi vitu zenye zinaweza kukuletea madhara na kukuletea madhara mbaya katika maisha yako, hata kukufanya hata uliwe, hiyo kitu unaweza avoid nayo. Ukitaka pia usucceed, shusha level ya maisha yako. Usitamani gari na una baiskeli. Anza hapa chini, jikubali the way you are. Kubali mimi sina kitu, mimi sina chochote. So chenye naweza fanya sasa kwa saa hii, nitaanzisha kabiashara yangu kadogo, nitafanya 1 2 3, nitang'ang'ana life yangu ikuwe nijipeleke driving wapi wapi, ikuwe poa. So hapo itakuwa succeed. Hapo nashukuru sana, tutazidi kubonga. Asanteni sana. Arita Media siku zote. Thank you so much.